Asanteni. Sasa nitaongea Kiswahili sasa, kwa sababu nimebidi tuongee Wasagala kama tu ni sawa. Nashukuru sana baba yangu, kijana wangu, kwa kunikaribisha kwa huu mkutano wetu. Sisi tuko kule Msambweni, Kaloleni. Sisi ni tunaitwaga Wasagala Waswahili, si ndio hivyo mwaituitaga? Lakini sisi wale Wasagala Waswahili na Uswahili tumeweka kando, tumerudi Sagala sasa kwa ajili ya mtoto wetu. Japo twavaa majalibabu, twavaa mabaibui, sisi hatumeabwaga, tunafanya nini? Tunakuja kwa mtoto wetu wa Kisagala.
Hapo sasa.
Maana nasikia uchungu sana tukifika kwa ofisi una matatizo, hauwezi kuongea na viongozi. Tunachagua viongozi wa nje ambao hawajui thamani ya ardhi nini. Lazima tupeane mtoto alilewa akilima, anajua thamani ya ardhi inasaidia kulima. Leo tunaweka viongozi wanatuuzia mashamba yetu, tunapata na matatizo mashamba yetu, tunataka kufanya miradi tunakwazwa kwa ajili ya viongozi. Leo nyie mwadanganywa na mchele na shilingi 500, mnakubali kupewa shilingi 500 kwa ajili ya kiongozi. Akifika kwa ofisi anakutupa, anakwambia nikulipa wewe. Kwa hivyo jamani, kama ni kura, mkipewa kula mezeni, yoyote anayekuja kuleni mkimeza, lakini kura zinaenda kwa nani?
Joshua Mwadeghu.
Kura zinaenda kwa nani?
Joshua Mwadeghu.
Sisi huko, sisi tumesema tuko na Mwadeghu. Nyinyi huku kama najua sisi Wasagala tuko wengi, tukijitolea tuna kura nyingi, na si wote wamekuja hapa, naona hamjakuja wote nyie. Tukijitolea sisi hatujazigawa kura sisi Wasagala kule tunawatetemesha. Wakimuona kijana wetu wana wasiwasi kwa vile kule wanazigawa, na wakizigawa sisi zingine tumezichota huko tunazileta huku. Mpo?
Tupo.
Sasa nyinyi mkituangusha nyie wenyewe. Haya, langu ni hayo, ninashukuru sana, asanteni. Nawaomba kura zenu, kura zenu zije kwa nani?
Mwadeghu.
Kura zenu zije kwa nani?
Mwadeghu.
Asanteni sana.
Haya jamani, nduru kwa mama Ndolonga jamani. Haya. Hiyo changamoto ilikuwa tamu kweli kweli, lakini mama.